Warsha iliyoandaliwa na Al-Shawish Education Company kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Ghana American University cha nchini Northern Cyprus imewahamasisha vijana wa Mombasa kutumia fursa za masomo ya nje ya nchi.
First of all, alhamdulillah, today we finished our first gather up, our first concert. We will be doing a tour, inshallah, through Nairobi, Kisii, Kisumu and Eldoret.
Warsha hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Mira Heights, eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, liliwapa washiriki uhamasishaji muhimu kuhusu kozi mbalimbali zikiwemo za udaktari, sheria, ubaharia, urubani na taaluma nyingine, pamoja na fursa za ufadhili wa masomo katika ngazi tofauti.
University students who always come to our place once a month. The last Saturday of the month, we have a female ladies program, and also there is a doctor who is also representing the female health.
Katika warsha hiyo, wanafunzi wawili walijishindia ufadhili wa masomo wa asilimia 80, huku mmoja akijishindia ufadhili wa asilimia 100 kupitia draw iliyochezeshwa kwa washiriki. Waandalizi wamesema wataendelea kuandaa warsha kama hizo katika kaunti mbalimbali hapa nchini ili kuwapa vijana wengi zaidi fursa ya kupata elimu ya kimataifa.
To gain some knowledge, experiences, and maybe if it will be possible to have a scholarship.
So today we are here in Mombasa giving out scholarship up to 100%, from 50 to 80 to 100%. We managed to give 80% partial scholarship, and we managed to give 100% for one student going to study nursing. The reason why we are here is to give the opportunities for Kenyan students who wants to go to study abroad, actually, with the lower tuition fees and very good opportunity for them also.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka Mombasa, mimi ni Alishe Dodo.